Je, unajua kupitia WiFi tu ukiconnect mtu anaweza kuiba pesa kwenye simu yako? Leo kwenye video hii nitakueleza namna gani mtu anaweza kuiba pesa kwenye simu yako. Kuna kitu kinaitwa IP address. IP address ni namba maalumu ambayo kila simu au kifaa, kompyuta au laptop iko na namba yake. Hii namba ni siri, siri yako, haitakiwi mtu yoyote kuiona. Sasa kinachotokea unapo connect simu yako na ile WiFi public, hiyo IP address yako, hiyo namba inakwenda kule moja kwa moja, inaonekana. Teknoloji ni kitu cha kuprove kila kitu, hutakiwi tuongee bla bla. Ngoja tu prove ni kweli. Kama kweli mtu anaweza kukamata IP address yako. Kwanza naomba nisogee hapa na kuonesha. Umeona hii? That is my WiFi. Hii ndio WiFi yangu na kuonesha hii hapa router. Twende nje, twende nje tukaangalie kwanza. Mlango umefungwa. Bonge unapiga kitonga. Simu yako simu gani bonge hii? Samsung gani? Samsung. Samsung gani hii bonge? Samsung. Ah, sawa. Samsung AE. Endelea na kazi yako. Endelea na kazi yako na TikTok yako. Shika. Sawa. Tunarudi tena kwenye chumba chetu cha Information and Technology. Naingia sasa tena mara ya pili. Sasa nakuja kwenye kompyuta sasa kukuonesha moja kwa moja. Nakuja kwenye wireless yangu hiyo hapo na sign in, nimesha sign in. Nakuja kwenye sehemu ya DHCP hapa, naingia DHCP list, naingia hapo. Nikishaingia hapa naangalia upande huu nakuta kwamba kuna vifaa vinne vimeunganishwa. Ya kwanza ni desktop computer umeiona, ya pili ni Android, ya tatu ni Galaxy hii hapa A10e, ndo Galaxy ya ule bonge simu hiyo. Na huku mwisho IP address zao hizi hapa, nitazificha kwa sababu ya usalama wao, lakini muda ambao walijiunganisha pia utakuta hapa hapa. Umeona hakuna kinachojificha. Sasa twende tukaendelee. Sasa nimesha kuonesha reality inavyokuwa, twende tukaendelee sasa. Kama nilivyokuonesha kwamba IP address inatokeza kwenye device ya ile sehemu ambayo umejiunganisha au yule mtu anayekupa huduma ya WiFi. Hivyo mtu huyo akikusudia kwenda kwenye simu yako anaweza akaenda, kwa sababu anaweza kupenya moja kwa moja kupitia IP address. Mabenki yote au mataasisi yote ya fedha yanatumia application, na hizi application zinategemea internet. Kazi inakuja hapa kwenye kutegemea internet. Kwa hiyo mtu yule kupitia IP address anaweza kupenya kwenye hizo application na akafanya anachokijua yeye. Sasa ikitokea sasa huna jinsi, lazima utumie public WiFi, basi tumia kwa njia hizi ambazo nitakutajia ili kujikinga usalama wako na kifaa chako. Hatua ya kwanza muhimu kabla ya kuunganisha public WiFi, unganisha VPN. Hii VPN inakusababisha yule mtu mwenye ile WiFi asiweze kuku identify wewe ni nani. Kama kawaida tukikuonesha tatizo tunakuonesha na suluhisho. Sasa moja kwa moja tunaye tukaangalie namna gani unaweza kuconnect VPN kwa simu, ikiwa ni Android, ikiwa ni iPhone, ili kulinda privacy zako wakati unatumia WiFi network. Sasa moja kwa moja naanza na simu ya iPhone. Angalia hatua ninazokwenda. Nenda zako kwenye App Store, halafu andika NordVPN. Itakuja hapo na kialama chake cha kushusha au cha kudownload, utaidownload. Ikisha kuja kwenye kioo utaibonyeza na kisha bonyeza login kwa ajili ya kulogin. Ikiwa tayari unayo akaunti ya hiyo VPN basi unaweza kulogin, lakini ikiwa bado huna unatakiwa kusign up. Uta sign up kwa kuweka taarifa, baadhi ya taarifa kama ilivyokuletea hapo. Imekwambia usign up, manake ujisajili ikiwa ni kwa email yako ya Gmail au ni ya App Store. Utachagua moja katika hiyo, ipi ni best kwako kwa ajili ya kujisajili kwenye hiyo NordVPN. Ukisha kujisajili zitakuja notification za privacy, yani yale makubaliano baina yako wewe na wale VPN.
Bonyeza na kubali, kisha endelea, agree and continue. Bonyeza quick connected, utabonyeza quick connect kwa ajili ya kuanza kutumia. Ikiwa ndo unajiunganisha kwa mara ya kwanza, kutakuja kibao kinasema NordVPN would like to add VPN configuration. Je, unataka kuweka configuration hizi kwenye simu yako za NordVPN? Sawa, kama ndiyo unaruhusu, unabonyeza allow, unaziruhusu ziingie. Baada ya hapo utakuta tayari NordVPN connected, na hapo imekaa United States of America na IP address hiyo hapo. NordVPN haikuoneshi kwamba we uko wapi. Yaani hapo nilipo, mfano mimi nimeunganisha niko Tanzania, inanitoa inanipeleka Marekani. Kwa hiyo hapo niko Marekani lakini niko Tanzania. Kwa hiyo naweza kutumia ma WiFi public nikiwa nipo Tanzania, lakini inanionyesha niko Marekani. Ni ngumu sana kunitrack kwa yule mtu ambaye anatumia ile WiFi kwa ajili ya uhalifu. Kabla ya kwenda kwenye Android, naomba nikumbushe kwamba NordVPN ni baadhi tu ya VPN ambazo ziko free. Unaweza kuweka VPN yoyote ambayo unaiamini wewe, si lazima uweke hii, lakini nimekuwekea hii kwa sababu ndo iko free na ni rahisi matumizi. Vipi? Okay, twende vipi unaweza kuinstall VPN katika simu yako ya Android. Ingia Play Store, andika NordVPN, halafu hapo inachofuata install, utaingiza, utabonyeza open, utakwenda zako. Bonyeza login kama unayo account ya NordVPN, weka. Ikisha kupa hiyo, unabonyeza enable cyber security, unabonyeza okay. Ukisha kufanya hivyo, sasa unaweza kuunganishwa na server ya NordVPN bila ya matatizo yoyote. Muda mwingine unaweza kupata message kama hii, we need permission to connect to VPN. Manake wao wanakuambia tunataka ruhusa ili uunganishwe na hiyo VPN. Utabonyeza continue ili kuruhusu simu yako iunganishwe. Okay, ikisha hapo utatia tiki kwenye hiyo sehemu ambayo ina maandishi. Baadaye kinachofuata hapo utakuwa connected. Na ikiwa tayari umeshaunganishwa, alama yake ni ipi? Pembeni huku utakuta kama second zina hesabu zikiwa rangi ya green, hapo umekuwa connected. Ukimaliza hapo, ikisha kuwa connected, minimize, alafu nenda katumie WiFi kama ni WhatsApp nini nini, hiyo program usi cancel, minimize tu, alafu fanya mambo mengine. Hatua nyingine ya kujikinga, usifungue program za pesa wakati umekuwa connected na ile public WiFi. Jambo jingine la tatu, hakikisha WiFi unayounganisha ndiyo, labda hiyo WiFi imeandikwa Alzenjbary, ukasearch ukaiona Alzenjbary, lakini pale pale akaja na mtu mwingine tapeli akafungua WiFi pale pale akaita Alzenjbary 1. Sasa pale unakuta Alzenjbary na hii Alzenjbary 1, unaziona hivyo zilivyo. Wewe ukaenda kuunganisha Alzenjbary 1, kumbe hii Alzenjbary 1 sio network sahihi, hii ni ya tapeli. Unapokuwa kwenye sehemu za watu wengi, uliza jamani, ni ipi hiyo WiFi, kisha ndio unganisha, kwa sababu kuepuka watu wengine wasio na nia njema wanaweza kuja eneo hilo hilo wakaweka WiFi yao wakaiweka jina sawa sawa na ile, kusudi kuwadukua watu au kuwatapeli. Na jambo jingine muhimu sana, ondoa auto connect. Auto connect inaweza kusababisha ukapita sehemu hujakusudia kujiunganisha, lakini kwa sababu simu yako umeweka automatic connect, ukipita kwenye WiFi tu zinaingia. Tapeli labda umekaa sehemu anakuja kukufungulia WiFi, ina nasa WiFi kwa sababu iko auto connect, matokeo yake anakudukua simu yako. WiFi ni jambo zuri na public WiFi inatusaidia, lakini tuzingatie mambo haya kwa ajili ya usalama wetu. Hii ni Alzenjbary Technology, tunapeana mambo ambayo yanatusaidia kwenye maisha yetu. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, au kama una swali lolote weka sehemu ya comment, tutakuja kulijibu. Tukutane kipindi kinachofuata.